John Heche atoa kauli. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche amesema licha ya jeshi la polisi Tanzania kuzuia mkutano wao ambao ulipangwa kufanyika Mbarali mkoani Mbeya, amesema watarudi tena na kufanya mkutano katika eneo hilo. John Heche amesema hayo baada ya jeshi la polisi kuwazuia kufanya mkutano wa ndani pamoja na mkutano wa hadhara katika eneo la Mbarali, wakieleza kuwa barua yao ilionyesha watatakiwa kufanya mkutano Machi 24 mwaka 2025 na sio Machi 25 kama ambavyo wao walitaka kufanya hivyo. John Heche ameendelea kusema kuwa ni kweli awali barua yetu ya chama ilionyesha tutafanya mkutano tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2025, lakini licha ya kumuomba na kukubaliwa na mkuu wa polisi wilaya ya Mbarali, na tulitakiwa kuandika barua ya kurekebisha tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2025 mikutano yao itafanyika pale eneo la Mbarali. Walishangaa jeshi la polisi limewazuia kufanya hata mkutano wa ndani, huku wakimzuia Heche hata kushuka kwenye gari lake. Sababu zao ni zile zile ambazo hazina msingi wala mashiko yoyote. Wanasema barua yetu ilisema, lakini wamezuia mpaka mkutano wa ndani, ambavyo kisheria hauhitaji kuandika barua. Kwa hiyo ni hofu ya kujaribu kuihujumu. No reform, no election. Wala hatuna wasiwasi, tutaendelea na mapambano. Tumesalimia wananchi, tumewaomba wananchi kuzungumza nao tarehe 31. Tutarudi hapo kufanya mkutano. Ni taarifa kutoka Mbeya. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche amesema licha ya jeshi la polisi Tanzania kuzuia mkutano wao ambao ulipangwa kufanyika Mbarali mkoani Mbeya, amesema watarudi tena na kufanya mkutano katika eneo hilo. Rais Samia ashiriki mkutano wa pili wa East Africa Community na SADC. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akishiriki mkutano wa pamoja wakuu wa nchi serikali Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika kwa njia ya mtandao Ikulu ndogo Mkanyageni Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Mkutano huu ni wa pili kufanyika baada ya ule wa kwanza uliofanyika Februari 8 mwaka 2025 Ikulu jijini Dar es Salaam, na ulihudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali wafuatao: Rais William Ruto wa Kenya, Daktari Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini, Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais Lazarus Chakwera wa Malawi, Rais Andry Rajoelina wa Madagascar, Rais Hakainde Hichilema wa Zambia, Daktari Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na waziri wa Somalia, pamoja na mawaziri kutoka Sudani Kusini na Angola. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akishiriki mkutano wa pamoja wakuu wa nchi serikali Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika kwa njia ya mtandao Ikulu ndogo ya Mkanyageni Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. ACT Wazalendo amuonya Amos Makalla. Katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amemwandikia barua msajili wa vyama vya siasa nchini akimtaka amchukulie hatua katibu wa siasa, itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla kwa kauli aliyotoa mkoani Simiyu Machi 22 mwaka 2025 akikituhumu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakinaendesha harambee ili kupata fedha za kununua virusi vya Mpox na Ebola kisha uvisambaze nchi nzima kuzuia uchaguzi wa mwaka 2025. Imeandikwa na KM wa ACT Wazalendo Ado Shaibu, amenukuliwa akisema: ninakuandikia barua hii kwa dhamana yako ya kusimamia na utekelezaji wa sheria na kanuni ya vyama vya siasa kwa mujibu wa kifungu namba 5 cha kanuni za maadili ya vyama vya siasa mwaka 2019. Katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amekaririwa na vyombo vya habari akisema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaendesha harambee ya kupata fedha za kununua virusi vya Mpox na Ebola kisha wavisambaze nchi nzima kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa maoni ya ACT Wazalendo, kauli hii ni ya kizembe, isiyo na msingi na inalenga kuzuia na kuleta taharuki kwa jamii. Kauli hii isitafsiriwe kuwa ni kauli ya kuijumu au hujuma kwa Chadema, bali ni kauli ya hujuma kwa nchi nzima kitaswira na kiuchumi. Tujiulize, Tunataka kutuma ujumbe gani kwa watalii na wawekezaji kwamba nchi ya Tanzania kuna chama kinajipanga kusambaza Ebola na Mpox na kwamba hakuna uhakika na usalama wa kiafya. Tunaiomba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kumchukulia hatua kali katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla. Hatua hizo zihusishe kumtaka ajieleze, kufuta kauli hiyo na kuomba radhi hadharani. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inaweza kuchukua hatua kali nyingine zaidi za kisiasa. Ninakutakia utekelezaji mwema wa majukumu yako pamoja na salamu za chama. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amemwandikia barua msajili wa vyama vya siasa nchini akimtaka amchukulie hatua katibu wa siasa, itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla kwa kauli aliyotoa mkoani Simiyu Machi 22 mwaka 2025 akikituhumu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa kinaendesha harambee ili kupata fedha za kununua virusi vya Mpox na Ebola kisha wavisambaze nchi nzima kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hatimaye Papa Francis aruhusiwa kutoka hospitali. Taarifa rasmi kutoka Vatican zimethibitisha kuwa Papa Francis ameruhusiwa kutoka hospitalini na anatarajiwa kurejea Vatican ili kuendelea na ahueni yake huko nyumbani kwake. Kwa mujibu wa madaktari waliokuwa wakimshughulikia kiongozi huyo wa kanisa Katoliki, wameeleza anaendelea vizuri na hali yake ya kiafya inaridhisha, hivyo hakuna sababu ya kuendelea kubaki hospitali. Imeelezwa kuwa Papa Francis atarejea kwenye makazi yake ndani ya jiji la Vatican na ataendelea na mapumziko huku akifuatiliwa na madaktari wake wa karibu. Ingawa anarejea nyumbani, ameshauriwa kupunguza shughuli nzito, kupumzika zaidi ili kurejesha nguvu kikamilifu. Aidha, Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 amekuwa na changamoto za kiafya katika miaka ya hivi karibuni, huku mara kadhaa akilazimika kulazwa kwa uchunguzi na matibabu. Lakini licha ya changamoto hizo, anaendelea kuongoza kanisa Katoliki na kushiriki katika mikutano na hafla muhimu kwa kadri yake inavyoruhusu. Kurudi kwake Vatican kunatarajiwa kuleta faraja kwa waumini wa kanisa Katoliki duniani kote waliokuwa wakifuatilia afya yake kwa ukaribu. Ni taarifa kutoka huko Itali. Taarifa rasmi kutoka Vatican zimethibitisha kuwa Papa Francis ameruhusiwa kutoka hospitalini na anatarajiwa kurejea Vatican ili kuendelea na ahueni yake nyumbani kwake. Kwa mujibu wa madaktari waliokuwa wakimshughulikia kiongozi huyo wa kanisa Katoliki, imeelezwa anaendelea vizuri na hali yake ya kiafya inaridhisha, hivyo hakuna sababu ya kuendelea kubaki hospitalini. Daktari Slaa arejea Chadema, Lissu ampokea. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa na mgombea urais kupitia chama hicho Daktari Willibrod Slaa amerejea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kupokelewa na mwenyekiti wa chama hicho Taifa Tundu Antipas Lissu katika uwanja wa Ruanda Nzowe Mbeya, ambako chama hicho kinazindua operesheni ya No Reform No Election katika jiji la Mbeya. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa na mgombea urais kupitia chama hicho Daktari Willibrod Slaa amerejea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kupokelewa na mwenyekiti wa chama hicho Taifa Tundu Antipas Lissu katika uwanja wa Ruanda Nzowe ulioko huko Mbeya, ambako chama hicho kinazindua operation ya No Reform No Election katika jiji la Mbeya.